Kama upo sawa, kuna tatizo gani?
Yaani nimevurugwa kweli kweli, yani hata sielewi yani.
Uelewi tena? Tatizo nini?
Yaani alichonifanyia Mwalimu Hamisi wala sijatarajia.
Ha, Mwalimu Hamisi amefanya nini tena?
Siwezi nikasema na wala siwezi kukwambia.
Zulufa. Zulufa. Zulufa.
Jamani, asante kwa kuja. Mimi nilikuwa na shughuli yangu ya kumwagilia maua. Umeona bwana? Si unajua maua ni uoto wa asili, inaleta hewa nzuri. Kumbe nilipokuwa namwagilia maua nilikuwa nakaribisha nini? Nilikuwa nakaribisha wageni. Jamani, jamani, Oliver. Karibu, karibu ukae. Jamani Oliver.
Anjo.
Anaenda kwa mama.
Wow.
Oliver, Oliver. Vipi mjomba? Salama. Safi kabisa. Namshukuru Mungu. Kiukweli ukija kuangalia hata maandiko yanasema hivi, unatakiwa mwanadamu ushukuru kwa kila jambo. Umeona? Ukiamka asubuhi unatakiwa ushukuru Mungu, mchana ushukuru Mungu, jioni na muda wa kulala, kila kitu unashukuru kwa kile ambacho ulichokipata. Umeona bwana?
Mjomba bwana na mambo mengi. Unapenda kuchekesha chekesha, basi nisaidie maji ya kunywa.
Jamani, wanataka maji ya kunywa? Haina shida. Mimi siwezi kupinga kwa sababu maji ni uhai. Asilimia kubwa ya mwili wa binadamu unaingiwa na nini? Umezidi maji, alafu vitu vingine vinapata. Jamani Oliver, jamani Oliver, hata dunia ina sehemu kubwa ya maji. Umeona bwana? Kuliko nini? Kuliko nchi kavu. Ngoja nikuchukulie maji.
Dada mambo.
Jamani mama Oliver, maji haya hapa. Chukua maji. Vipi? Yani ukiangalia vitu vingine vinastaajabisha, na ndio maana hata Musa alistaajabisha, alipiga fimbo paa, maji yakatawanyika. Jamani, mimi na makosa gani? Mtu anataka maji namletea, anashindwa kuchukua. Mimi sijaweka sumu humu kwenye maji.
Binti, mji huu najua kabisa tunaheshimiana sana, lakini kuna kitu kimoja kinanikera sana kwa kupitia mdogo wako. Toka marehemu baba yenu yupo hapa tunaheshimiana. Leo hii mdogo wako ananivunjia heshima. Binti yangu nyumbani anarudi muda mbaya, yeye ndo anamfundisha mambo maovu. Anarudi saa 1, anatoka asubuhi. Ila bila wewe dada mtu, nikimfanyia kitu kibaya sana, ila nakuheshimu wewe dada mtu. Tumeelewana binti?
Baba yangu, mimi kwanza sijakuelewa. Kusema mdogo wangu mimi anamfundisha mtoto wako wewe vibaya.
Wakati mdogo wangu mimi asomi, mtoto wako wewe ndo anayesoma. Sasa hapo anachomfundisha kibaya kipi labda? Mimi bado sijakijua.
Wewe binti, lakini si unajua mdogo wako ameshushwa shule kwa kupitia jambo la ujauzito? Na mtoto wangu mimi ndo rafiki yake mkubwa sana. Mdogo wako wewe. Anarudi muda mbaya nyumbani kwangu kwa kupitia nyumbani kwako wewe, kwa kupitia mdogo wako wewe. Ndio maana nimekuja kukuelekeza dada yake unielewe. Kama nitakuwa nimekosea nitajua. Lakini nimekuja kukuelekeza jambo lilivyokuwepo la ukweli na kuheshimu wewe. Bila wewe nikijua cha kukifanya kwa mdogo wako.
Nimekuelewa. Ila mimi ndajua jinsi gani ya kukaa chini na mdogo wangu kumuuliza haya maneno uliyofanyaje ulioniletea. Maana mimi sijui. Ngoja kwanza afike mdogo wangu hapa na mume wangu ili niwaelekeze wote wawili wakiwepo. So mimi wanavyokuja huko mimi sielewi, wala huyo mdogo wako anapokuja hapa mimi sifanyaje? Sielewi, mimi najua kama nini urafiki. Sijajua kama na mambo yao mengine yoyote. Sio, umenielewa babangu? Na mimi nashukuru kwa kunifikishia taarifa kwa ustaarabu. Angekuwa mtu mwingine angekuja kwa fujo, ila mimi nashukuru. Mimi ndamuelekeza huyo mdogo wangu.
Sawa. Nimekuelekeza sababu sipendi upuuzi na sipendi ujinga. Yule mtoto nimetumia gharama kubwa sana. Nimeuza mashamba yangu ya mua kupitia yule mtoto kumsomesha. Leo hii akiwa kama mdogo wako, roho yangu itaniuma sana. Mwanamke wangu kaniachia mtoto bado mdogo mpaka anafika tamati ile. Leo hii awe mpuuzi kama mdogo wako wewe, sihitaji. Mimi natoka, ila nilivyokuambia unatakiwa ulishikilie kichwani.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sikia Imamu, hapa kuna vitu umevikosea. Ila maelekezo ya awali yalikuwa si haya. Kama hii topic utaisikiliza kwa makini na utaifanyia kazi, ninaamini kuna level utavuka. Kwa mfano hapa.
Hivi hapa mwalimu.
Nimekuelewa.
Mwalimu Asha anakuita.
Zulfa.
Niambie.
Naomba tuongelee pembeni.
Sawa. Twende.
Zulfa. Nakumbuka jana nilikukuta kwenye hali sio nzuri. Unaweza kuniambia kilichokukuta jana ni nini?
Naomba usinikumbushe mambo yaliyopita. Leo nipo na furaha ya kutosha, kwa hiyo sihitaji unikumbushe tena ya jana.
Samahani. Kwa kumbukumbu nakumbuka uliniambia Mwalimu Hamisi. Naomba kujua Mwalimu Hamisi alikufanyia nini?
Imamu, tukipata muda tutaongea, ila sio leo. Usiwe na haraka, utajua tu.
Ha, sawa, nitakutafuta. Ila nitaka uniambie, pengine naweza nikakusaidia.
Sijali kwa hilo. Baadaye basi.
Naam.
Naam.
Kuna agenda gani inaendelea?
Kuna vitu tu nataka nivijue kutoka kwa dadangu.
Ni vinahusu nini?
Amna, ni vitu tu vya masomo.
Siku nyingine usifanye hiki ulichokifanya. Sawa eh? Kwa sababu mimi niko kwa niaba ya kukunyosha wewe kitabia na kielimu. Maanake ingelikuwa kuna agenda ya masomo msingefanya hivyo. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Isijirudie hii issue.
Sawa.
Sawa Imam. Mimi nataka ufanye vizuri. Nataka uwe mfano katika wanafunzi wanaosoma hapa.
Sawa sawa mwalimu.
Hii hali sitaki ijirudie, sawa?
Sawa.
Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Baki salama.
Mzee Bobo amekuja hapa ameniletea malalamiko kuhusu huyu shemeji yako na mtoto wake yeye. Kama shemeji yako anamfundisha ujinga mtoto wake yeye. Si umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nikasema nisikae nalo moyoni kwa sababu ndani humu nipo mimi na mume wangu na huyu mtoto. Bora nikuitoe mume wangu nikuelekeze nini? Haya maneno. Ndio alichonifuata huyo mzee. Tena kaniambiaje ukiletea upuuzi mimi nitakufanyia kitu kibaya.
La.
Ndio hivyo. Kwa mimi nikasema haya maneno haya magumu. Ngoja kwanza akifika mume wangu nifanyaje? Nimuelekeze. Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Nimekuelewa mke wangu. Cha msingi hapa ni kumsubiria shemeji akirejea hapa nyumbani tukae naye chini tujue hana shida gani kati ya yeye na familia ya Bobo. Manake si kuwa Bobo ana akili timamu kuja kutufikishia haya malalamiko. Anatakiwa sisi ndo tukae naye chini vizuri tuelewane. Kwa kuna nini? Haiwezekani. Tumsubiri. Wacha tumsubiri.
Zulfa, wewe ni mwanamke mzuri sana. Si unanielewa? Mpaka mimi nimeamua kufikiria kuja kukufuata wewe, siko na nia mbaya. Unajua walimu wachache wanaokufundisha masomo mazuri kama mimi. Na mimi ninavyokufundisha vile ni na maana yangu. Sawa? Mimi nahitaji wewe ufanikiwe ili nije nikuoe. Sijaja kwenye familia yenu ili nikuchezee, Zulfa. Tunaelewana? Niko hapa kwa sababu ya kukusaidia wewe. Sijui unanielewa?
Mwalimu, lakini mimi nishakwambia sipo tayari. Mara ngapi niseme? Mbona nasema kila siku mimi sipo tayari kufanya hivyo. Mimi nasoma ili mradi mkomboe babangu pale.
Zulfa, hebu niangalie macho yangu. Mwanaume tapeli au ina macho kama haya. Nipo hapa kwa sababu ya kukusaidia. Na mimi mwenyewe napigania nikomboe familia yako, sio wewe tu. Eh? Siku njema inaonekana tangia asubuhi. Mimi nataka nikutengeneze kuanzia asubuhi. Sijui unanielewa Zulfa?
Mwalimu, hapana. Mimi siko tayari kuharibu maisha yangu. Babangu ananitegemea sana. Mimi nisome ndipo nimuokoe yeye. Mimi sipo tayari mwalimu.
Mimi nimekuelewa Zulfa. Lakini leo nina jambo nataka nikwambie. Sijui kama uko tayari kulisikiliza, na naomba ulisikilize. Kama vile unavyonisikilizaga shuleni, naomba ulisikilize jambo hili. Sawa mamangu?
Sawa.
Zulfa. Sikia nikwambie. Naomba tusogee kwanza pale. Usiogope Zulfa, sawa? Hapa hamna watu hapa. Naomba usiogope. Tusogee pale.